Usalama. Maafisa zaidi wa KDF wamewasili katika maeneo tofauti kwenye kaunti sita kaskazini mwa bonde la Ufa, siku moja tu baada ya zana zaidi za operesheni ya usalama kusafirishwa hadi maeneo yanayoaminika kuwa ngome ya majahili hao. Awamu hii ya pili ya operesheni inaanza wakati wanafunzi wanatarajiwa kufunga shule kwa mapumziko mafupi ya wiki moja kwa muhula wa kwanza shuleni. Ruth Sarmoi anafuatilia taarifa hii na anatupa maelezo zaidi.
Msafara wa magari zaidi ya 10 ya maafisa wa KDF yakiwemo malori yanayoaminika kusafirisha silaha uliwasili katika eneo la Baringo Kusini siku ya tatu ya awamu ya pili ya operesheni ya usalama. Ndege moja aina ya helikopta ilionekana vilima vya Ngelecha na Korkoron, Baringo Kusini kwenye maficho ya majahili. Na shule zikitarajiwa kufungwa kwa likizo ya katikati ya muhula, shule ya Kapindasum kwenye vilima vya Ngelecha na Laromoru imefungwa mapema kwa ukosefu wa chakula cha wanafunzi.
Unaona tumeenda kitu kama one day before the real day. So hiyo inamaanisha kwamba hatukuwa na chakula. Ukienda kuangalia store yetu leo, tungelala leo, tungelala bila kitu.
Wanafunzi 257 walisindikizwa na polisi wa akiba umbali wa kilomita 5 hadi kituo cha biashara cha Chemorongion.
Tulikuwa tunabebwa na lori ya askari kutoka hapa Chemorongion mpaka huko. But today tumeongea na hawa, so hawakuwa na hiyo malori. Imeenda kasi mbalimbali. So tukaona wacha watupatie tu escort, tukakuja mguu.
Kuanza kwa mapumziko mafupi ya muhula wa kwanza katika shule zilizoko kwenye maeneo tata ya usalama unafika wakati operesheni hii inaingia awamu yake ya pili, huku serikali ikitarajiwa kutumia nguvu zaidi katika kuwafurusha majangili hao. Shule zingine maeneo hayo ni Sinoni, Kasiela, Embosos na Arabal. Wakazi wa Chemorongion wameapa kutohama licha ya majahili kuwakaribia vilimani, wengi wao wakiwa wakimbizi waliofurushwa makwao.
So wakiendelea vile tunasikia wanasema, unajua kwa sababu sasa majangili yote iko kwa hii milima ya Karukaron, Tandare, hii Ngelecha, hii yote hii. Hata wengine wanakujanga mpaka wanakuja kutuangalia kwa shule.
Wakati watoto wakirudi wa shule, tunataka hawa wakora wajangili wasionekane. Mwisho ni mkutani hapo, tuone hao hapo.
Juzi kulikuwa na uvamizi hapa na tayari watu walihama. Wenye wako hapa tu ni wamama na watoto na wazee wachache, ambapo kuwa hakuna hata wanyama, hakuna chakula wanakula. Lakini tunaona hii operation isipofanyika, still tuko na imani kuwa watu wataendelea kuhama kama operation itafanyika.
Kwingineko, viongozi wa kidini Tiaty wamekana kuwa eneo la Amaya ni mojawapo ya sehemu hatari kwenye mipaka ya Baringo, Samburu na Laikipia. Ruth Sarmoi, NTV, Baringo.